Sasa lalama zimetolewa na mimi ninasema hizo lalama zimeletwa kwangu na nikiwa kiongozi, kwa sababu nguvu yangu mimi ni hawa watu wa mashinani ODM. Na watu wa mashinani wamelalamika sana, lalama zao mmezisikia, ni kwamba baada ya kifo kilipotokea tarehe 15 tuliitana na tukazungumza, lakini lazima kama viongozi lazima tuwe na way forward, lazima tuongozwe, lazima tuambiwe tunaenda namna gani, na tuko na leadership ambayo tuliweka hapa Kwale ambayo ikiongozwa na Samirua, lakini tunasema kama vile wananchi wamezungumza, wanachama wamezungumza, there is a weakness, there is a gap katika hiyo CC, kwa sababu hakuna ufuatilizi. Sasa hii hatujui mwongozo ni wa broad based, hatujui ni two term, hatujui ni one term, lakini CC imetulia. Kwa hivyo tunasema, na tena hii ni warning tunawapatia sisi, tunawaangalia ODM ya Kwale ni Msambweni na Msambweni ndio ODM, na tunawaambia if they not change, tutaleta mabadiliko hapa ndani, na sio mbali sana, kwa sababu hatutaki uongozi wa kutulia, hatutaki uongozi ambao hauna mwelekeo. If mambo yakiwa mabaya sana, sisi tutaanza vuguvugu la kubadilisha hiyo CC na itawezekana.
Kabisa.
Kwa hivyo they have to change, they have to change.
Inawezekana. Inawezekana.
Hatutaki viongozi ambao wanakaa tu, sisi hatujui.
Right from the chair.
Yes, na siasa imeanza. Nataka waje mashinani waeleze. Sasa hii tuko na program ya kwenda polling stations. Tutaenda polling stations namna gani? Wananchi kule kwa polling stations wanatuuliza, lakini kuchukua uongozi alafu wewe unakimbia peke yako ukapiga picha na Ida, hiyo sisi haitusaidii. Tunataka utupatie mkakati. Ndio tunajua you guys are beautiful, nyinyi wasichana mmeumbika, mko na mili mizuri, tumetosheka na hiyo mili yenu. Unaona, sasa hizi tunataka kufanyiwa kazi, hatutaki, this is not a beauty contest. Hii si mambo ya kuonesha urembo, unaona. Kwa hivyo tunasema sisi tunawapatia onyo, if you don't change, tutabadilisha hiyo CC.
Baada ya kifo chake Raila Amolo Odinga, viongozi wetu wa CEC waliweza kutuita pale showground na tukafanya mkutano mkubwa sana. Baada ya ule mkutano ama ile press ambayo tulifanya pale, basi wale viongozi wetu walisema baadaye watatujulisha, je, tutafika vipi Bondo? Je, hatutafika vipi Bondo? Na kwa kweli tulisubiri angalau tupate majibu yoyote, lakini mpaka kufikia saa hii kuko kimya. Na hivyo ndo maana chairman wa constituency yetu ya Msambweni Bwana Mambo kwa Wakati aliweza kutuita kama ward za Msambweni zote ikiwemo Bongwe Gombato, Ukunda na Kinondo na Ramisi, pamoja na polling station level kuhakikisha kwamba tunafikiria kwamba je, ni kitu gani ambacho tutakifanya ili na sisi Mama Ida Odinga aweze kutambua kwamba Wakwale wanamtambua na Msambweni constituency pia inamtambua na inataka kumpatia pole. Hivyo basi sisi tumekuja hapa kwanza. Pili, tuna masikitiko na viongozi wetu, Mheshimiwa Fatuma Masito, Mheshimiwa Issa Boy, kama viongozi na majemedari wa chama hiki walifaa kutupatia nguvu thabiti kuhakikisha kuwa sisi tunaungana kwa pamoja na tunaenda kupeleka rambirambi zetu kule Bondo, tunaenda kupeleka rambirambi zetu pale kule Opodo Farm. Lakini mpaka kufikia saa hii tunashangaa, tunaona picha Mama Adija Ngala kule anaenda na watu wake, hatuwajui watu wao ni kina nani. Tunashangaa wanaenda kule kina Imelda, hatujui watu wake ni kina nani, lakini sisi tumekuwa mayatima. Sasa tunasema hivi, kama Msambweni constituency hatutolikubali hilo.
Kabisa. Kwa kweli kifo cha baba tumesikitika sana, tumelia sana kwa kifo cha baba. Sisi kama watu wa Kwale tunasikitika. Wenzetu wa Msambweni gari 10 zilienda kuzika baba, lakini Kwale hata gari moja. Kwa nini? Na tulichagua viongozi, tulipiga kura. Nashangaa viongozi wetu kama wanatuambia kama sisi ni ombaomba, wao walituomba kura, sisi tuombe nini? Kama si pesa, lazima sisi tuombe pesa. Wao walikuja katuomba kura, sisi ni tuombe pesa. Wao waliposikia kifo walikuwa waje na sisi watuletea gari moja tukasikia baba. Kwa hiyo sisi tunasikia uchungu sana kama watu wa sub county ya Msambweni kupitia chamani wetu Mheshimiwa Mambo. Kwa hiyo sisi tumepanga, sisi tutaingia Bondo, tutakwenda Bondo kama watu wa Msambweni.
Bado tunampenda Raila mpaka saa hii, ndio tumesimama hapa. Tunataka tuje huko tuone kaburi ya bwana Raila na vile ambavyo tunataka kuja, tulikuwa tusaidiwe na viongozi wetu, lakini viongozi wetu wamekataa Kuzungumza kwamba pengine sisi ni watu wa kuombaomba, basi hatuombi, tutakuja na pesa zetu, tutauza mbuzi zetu, lakini tuje huko. Asalamu alaikum.
Sisi tuna kilio. Tukipiga simu kwa watu wa Kilifi wanasema sisi tulienda bila wasiwasi na viongozi wetu. Tukipiga simu Mombasa, wale walienda bila wasiwasi na viongozi wao. Huku kwetu mpaka viongozi wetu wabebwe. Haya maisha haya mpaka lini?
Hadi lini?
Sisi kwa nini tupigie magoti watu wengine? Sasa mimi siongei mambo ya Senator Boy wala Masito. Mimi nalia kwa waziri wetu Joe. Haya maneno yamfikie. Tunakuomba uje sub county ya Msambweni, na sisi Ijumaa Mungu akijalia tutakuja huko Bondo, na tunataka tufike kwa ofisi yako Nairobi, na tunaomba ofisi ya Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, zile kura tulipigia Raila kama unazihitaji, tunaomba Friday uturuhusu tuingie State House kama watu wa Msambweni.